Dakika 90 imetamatika, dakika 63 Faridi Musa anaitanguliza klabu ya Yanga na anaikamilishia pointi tatu muhimu klabu ya Yanga. Kwako mchezo umetazama vipi?
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa furaha na sisi tulikuwa tuhitaji kutafuta sana alama tatu, na ndio maana tulikuwa tumerelax, tumecheza vizuri, timu imekuwa katika kiwango bora, na Yanga ya msimu huu popote pale utapokutana nayo lazima kichapo kikukute. Haijalishi ukiwa kwenu au ukiwa nyumbani kwetu, popote pale lazima kichapo kikukute. Tumeangalia mpira, tumefly. Faridi Musa Maliki kaingia, imekuwa ni super sub, super kabisa, katanguliza kwenye goli la ushindi ambao ni goli ambao tumepata la kuongoza na tumemaliza kabisa mchezo kwa alama tatu. Japo ilikuwa sio uhitaji wa alama tatu, ila pia ni nzuri kwetu kwa sababu tumepata alama tatu ambazo ni muhimu pia kwa upande mmoja ama mwingine, maana zitatuwakilisha katika kundi letu pia nafasi ambazo zitazokuwa zinakuja ni timu ambazo kwa tumepangiwa nazo, tutakuwa ni vizuri pia ambazo tutapata nafasi ya kuanza ugenini na kumalizia mechi zingine nyumbani. Itakuwa ni sehemu nzuri pia, tutakuwa tumeweka historia katika michezo mikubwa kama ile michuano ya kimataifa, kuongoza katika kundi letu vizuri kwa kuvuna alama nyingi zaidi. Itaandikwa katika historia ya Young Africans, na tukumbuka watani zetu wa Simba walishaenda sana katika uwanja kama ule, walishapigwa zaidi ya mara mbili. Tumekuwa tukiwasaidia watani wetu, tuna enjoy, yeah.
Historia inasema klabu ya Yanga ndio timu pekee ambayo imemfunga TP Mazembe nje na ndani, umemfunga nyumbani, umemfunga na ugenini. Unachukulia ufahari kiasi gani kwa kikosi chenu?
Ndio maana nikasema katika namna moja ama nyingine tunakuwa tunawasaidia ambao wapinzani wetu wakiwa Simba, tukiona sisi ni tupo kwa ajili ya kupambania taifa. Katika vilabu vya Simba na Yanga vipo katika kupambania taifa la Tanzania, kulitangaza kimataifa zaidi. Na imekuwa hivyo kwa atamgusa mtani wetu, na sisi tumekuwa tunasikia uchungu pia. Mtani amekuwa kama ni mtoto wetu. Kwa hiyo mtoto anapopigwa lazima mzazi usikie uchungu. Yanga ndio mama na Yanga ndio baba. Yeah.
Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi, Stephane Aziz Ki wamekosekana kwenye mchezo huu. Unahisi kitu gani ambacho kimepungua kwenye klabu ya Yanga sambamba na Stephane Aziz Ki yupo au hawapo, au kitu gani ambacho unahisi kimepungua kwenye kikosi cha Yanga kwa siku ya leo?
So far kikosi chetu jinsi kilivyo kwa sasa hivi, sio kikosi ambacho ukizungumzia timu kubwa, ukizungumzia klabu kubwa haina maana ya kumtegemea mchezaji mmoja. Yeyote ataanza anakuwa bora ndani ya kiwanja ndio anayepewa nafasi ya kuanza na ndio anapewa nafasi katika mchezo. Tumeshuhudia Stephane Aziz Ki sio mechi hii tu, mechi nyingi za kimataifa amekuwa akiingia sabu na amekuwa akitusaidia pia. So far Nabi tumeshuhudia mechi zingine akiwekwa nje kwa kupewa adhabu, lakini tumevuna alama tatu. Kwa hiyo si hatutegemei mchezaji yote, ila mchezaji yote alikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans anajua kilichomleta pale ni nini na anapambania, tunapata matokeo, tunashukuru. Yeah.
Djigui Diarra pengo lake limeonekana?
Kwa namna moja ama nyingine tuseme halijaonekana kwa sababu Natacha Mnata leo amecheza vizuri sana na kwangu ndio man of the match. Yeah.
Ushindi wa leo unawatanguliza Yanga kwenye kundi lake. Mbali na hivyo, Yanga ni timu ambayo inaongoza ligi. Ufahari kiasi gani? Ama Yanga hii ndio ile Yanga ambayo mlikuwa mnahitaji?
Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tumehitaji. Sio Yanga ambayo ukizungumzia katika namna moja ama nyingine wakina Stephane Aziz Ki na wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Joyce Lomalisa hao tumewasajili pia kwa ajili ya kutupa matunda kimataifa, na amekuwa ametufanyia hivyo, na mpaka sasa hizi katika kikosi chetu kimataifa katika kundi letu Mayele ndio kinara mabao, japokuwa amezidiwa goli moja na mpinzani wake, na imani atafanya vizuri katika mechi zijazo, na inawezekana akawa mnyakuaji wa kiatu na akawa mfungaji bora katika mashindano haya. Yeah.
Kwa mpira ambao umechezwa leo ama kwa kikosi chenu cha Yanga unavyokiona, unaiona wapi? Tunafika robo, tunatusua kufika kwenye nusu finali yenyewe au ndio tunaishia hapo robo?
Yanga hii hapa kwa jinsi tunavyocheza, kama tukiendelea kucheza vizuri kama hivi, tukiendelea kuheshimu wapinzani, tukiendelea kujituma ndani ya kiwanja, na imani naiona mbali sana, naiona hata kuchukua kabisa ubingwa. Yeah. Tuwacheza vizuri, tunajitahidi na imani tutafanya makubwa zaidi kama ikiendelea kucheza hivi ndani ya kiwanja, wakiendelea kujituma wachezaji mmoja mmoja, wakionyesha kipaji chao, juhudi, na imani tutafika mbali na tunaweza tukachukua kombe lenyewe. Yeah.
Mpira ambao umechezwa leo una salamu gani kuelekea tarehe 16 kwenye dabi ya Kariakoo?
Mpira umechezwa leo, unajua sisi ni watu wa tofauti tofauti. Unajua tunavyocheza katika ligi tofauti na kimataifa. Unajua kimataifa wanakuwa wanatumia nguvu nyingi sana kwa sababu tunakutana na watu ambao hatukutani nao mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye dabi na imani tutajipanga vizuri, wakirudi kwenye mazoezi, tukiachia mechi ya tarehe 8 ambayo tunaenda kucheza na Geita Gold, tutapambana, tukipata matokeo pia tukipata muda mzuri wa kupumzika, wachezaji wakipata muda mzuri wa kujijenga, na kama unavyojua kuna michuano pia ya kitaifa ambao wanaenda wachezaji wanachezea vilabu vyao vya taifa lao. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamerudi pia huenda hakawa so physical, lakini wakikaa sawa na imani mechi ya watani wa jadi Tutatoka na alama tatu. Yeah.
Leo mmeshinda, juzi watani wenu walifungwa 3-0, wamefungwa nje ndani, wamefungwa nyumbani, wamefungwa ugenini. Salamu zako ni zipi?
Watani tu wajipange sana, tunaelekea kwenye dabi na kama wanaelekea kwa staili hii ya kudebweda debweda kama tunavyomuona JOSH ONYANGO yupo katika ubora wake. Kwa na imani wajipange sana. Wajipange, naona mabeki wao wapo wazuri, wanacheza vizuri, JOSH ONYANGO anajituma, anakaba vizuri. Tukutane kwenye dabi. Kennedy Musonda atamuonesha kwa yeye ni nani.
Kwa hiyo ule mchezo aliyekukosha wewe ni Onyango.
Alikuwa katika kiwango bora sana JOSH ONYANGO. Kacheza vizuri sana. Kibeki.
Unaongea kutoka moyoni ama ni mzamu?
Nondo yule mwanaume, si umeona alivyokuwa anazuia? Wewe si umeona mambo aliyofanya? Kidume kile. JOSH ONYANGO shupavu kabisa. Ndio beki bora katika beki zote za Simba, ukizungumzia beki bora sasa hivi katika msimu huu ni Onyango. Miaka yote alikuwa anawasaidia na ndio huyu ambao anaendelea kuwasaidia mpaka sasa. Yeah.
Bwana bosi wa Simba Mo anasema kwamba Simba kimhitaji mchezaji yeyote wa mkosi. Hasa hasa amezungumzia Fiston Kalala Mayele. Amesema kwamba mathalani ikatokea Simba kamtaji Mayele huwa ya mkosi. Kwa ubora ambao Mayele ameuonesha, unahisi sasa anatakiwa aende Simba ama ndo wakati sasa wa Mo kuweza kumchukua?
Kwa Mo mimi nasema sahau, kwa sababu ukizungumzia kwa Mo hana pesa ya kumlipa Fiston Kalala Mayele kama ambavyo tunamlipa sisi. Kwa sababu Mayele kwa msimu huu amekuwa bora na imani hata msimu ujao Mayele uliyomuona msimu uliopita na Mayele wa msimu huu ni tofauti. Msimu uliopita alikuwa bora lakini kiwango kimezidi zaidi msimu huu. Na imani na msimu ujao pia atazidisha uwezo wake. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kukaa naye chini, viongozi watakaa naye chini watamboreshea mkataba na imani hana sehemu ya kwenda, ndo anamaliza yule. Yeah.
Mo ana hela kumnunua Mayele?
Ana pesa hiyo. Kwa mchezo na Mayele nini?
Tajiri wa kwanza Afrika.
Anaitwa Fiston Harand Kalala Mayele, mchezaji la dunia blaza, mchezaji la kafu lile. Achana na mtu kama yule. Yeah.
Bwana, neno lako ni lipi kwa Watanzania ambao washabiki wa Yanga ama washabiki wa Simba ambao walikuwa wanaamini kwamba hatua ambayo Yanga amefikia alikuwa hawezi kufika?
Wakae waangalie burudani. Sisi tunacheza mpira pia tunafundisha mpira. Kwa hiyo kwa wasiojua mpira sasa hivi ndio wanajifunza kupitia Young Africans. Hivyo tu.
Robo finali unamtamani nani?
Yeyote atakaye mbele yangu mimi anapiga kichapo, haijalishi ipo kwake au ipo kwetu.
Kuna Manguli kule.
Hasumbui. Sisi tumekutana na magwiji nini Manguli bwana.
Kwa Yanga yako ile.
Yanga kubwa ile unaiona yenyewe ndio kinara pale sasa hizi.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Huyu ambao anaendelea kuwasaidia mpaka sasa. Yeah.
Bwana bosi wa Simba Mo anasema kwamba Simba kimhitaji mchezaji yeyote wa mkosi. Hasa hasa amezungumzia Fiston Kalala Mayele. Amesema kwamba mathalani ikatokea Simba kamtaji Mayele huwa ya mkosi. Kwa ubora ambao Mayele ameuonesha, unahisi sasa anatakiwa aende Simba ama ndo wakati sasa wa Mo kuweza kumchukua?
Kwa Mo mimi nasema sahau, kwa sababu ukizungumzia kwa Mo hana pesa ya kumlipa Fiston Kalala Mayele kama ambavyo tunamlipa sisi. Kwa sababu Mayele kwa msimu huu amekuwa bora na imani hata msimu ujao Mayele uliyomuona msimu uliopita na Mayele wa msimu huu ni tofauti. Msimu uliopita alikuwa bora lakini kiwango kimezidi zaidi msimu huu. Na imani na msimu ujao pia atazidisha uwezo wake. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kukaa naye chini, viongozi watakaa naye chini watamboreshea mkataba na imani hana sehemu ya